Mimi ni elder wa kanisa ya AIC. Reverend yangu ni Bishop Macharia mwenye ako hapa. Hata ingawa siku hizi sishiriki kwa meza ya Bwana. Walinikataza kwa sababu nilifanya harusi ambayo si ya kanisani. Hata ingawa nitarekebisha maneno hayo, ni shida kidogo ilitokea. Najua Your Excellency labda hujajua mimi nimeoa Mkorino. Sasa niliona tunaweza anza kupanga hii maneno ya harusi, Mkorino apatiwe mtu mwingine na maneno yangu yaharibike. Nilikuwa nimesema nitafanya 2020, tukapata mtoto, harusi ikakwama. Tukapanga tena hii mwaka iliyopita tukapata mtoto mwingine. Sasa lakini tutapanga maneno hiyo polepole tu na tutafika sawa sawa. Kwa hivyo Your Excellency sir, tunakuomba kwa heshima kubwa, ile barabara yetu ikipata lami tutashukuru sana. Na kazi hiyo kwa sababu ni kazi ngumu, nataka nikusaidie. Wewe ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Wewe kazi yako Your Excellency itakuwa ni wewe utafute pesa ya hiyo barabara na mimi nikutafutie jina ya hiyo barabara. Kwa hivyo barabara yenyewe tutakuwa tunaita Kimathi Road, na wewe uweke pesa na mambo yote iende sawa sawa, tujenge hiyo barabara. Nataka nikushukuru sana Your Excellency kwa sababu umesikia barabara ya Ndonyonjeru Ihithe imetajwa sana. Nafasi ambayo ulionipatia, nataka nikushukuru sana. Ulinipatia nafasi ya kuwa chairman wa kamati ya Senate, kamati ya maji, ya shamba, misitu, mazingira na wanyama ambao wako hapo kwa hiyo mazingira. Kwa hivyo kama chairman wa kamati ambayo inahusiana na wanyama, sisi pamoja na wanyama tumekubaliana hiyo barabara ipite huko Ihithe na ifike huko Nyeri ili watu wetu wa Nyandarua wapate soko. Nataka uwatafutie watu wa Njabini hapa, hawa wenye wako hapa, uwatafutie tanki, kila mtu aweke nyumbani kwake, kila mtu aweke tanki nyumbani kwake, kila mtu aweke tanki nyumbani kwake. Na kwa sababu hiyo kazi ni ngumu sana Your Excellency, mimi nataka ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Wewe utafute pesa ya tank na mimi nikuletee majina ya watu wenye tunapatia tank na mambo yote yaende sawa sawa. Na Mheshimiwa Waziri Murkomen, labda hamjasikia habari. Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema barabara ya kutoka mahali panaitwa Njabini kwenda mpaka Sasumua iwekwe lami mara moja, na rais amesema. Na kama unapingana na mimi, uliza yesi yako hapa atakueleza kama alisema, kwa sababu mimi nilisikia alisema. Mimi kama hiyo barabara haitajengwa, wewe utakuwa ndiye mtu wa kwanza kuambiwa kitu na rais na unakataa kufanya. Na mimi nakujua. Ulitueleza kuwa utatupatia kura za maziwa 35. Tena His Excellency the Deputy President akakuja pale Mbekenya akatuambia atatupatia 25. Sikujua kama hii ya 25 iko kati ya ile 35. Lakini kwa sababu nyinyi wote mko kwa serikali, wewe uko na 35 na wewe uko na 25, yote ni 60. Watu ya Nyandarua wakipata hiyo 60 ya maziwa, sisi tutakuwa sawa sawa. Na mkifika mbinguni nyinyi wawili mtafunguliwa mkiingia. Na kina mama wanakupenda wa engineer. Wa mama wa soko wanakupenda wa engineer. Na wanakupenda na ndio ujua wanakupenda. Mpaka leo wamekuletea zawadi. Wamekuja hapa na viazi debe tatu. Debe moja ni ya Deputy President. Tayari kwa gari ya Deputy President tumeweka debe moja. Debe mbili ni yako. Kwa gari yako hatujaweka, askari yako wamesema viazi iko na matope. Mimi najaribu kueleza viazi haikui kwa miti, viazi inakuwa kwa matope, ni lazima ikuwe na matope. Hatukupata nafasi ya kuosha hiyo viazi, Your Excellency. Unajua ni kama watu wengine hawajui viazi inakuwa kwa matope. Viazi inakuwa kwa matope, sasa ni lazima ingekuwa na matope. Sasa bado yako hatujaweka, lakini ya Deputy President unajua yeye anajua maneno vile inaenda, tayari tumeshaweka. Rigathi Gachagua, kwa sababu unajua ni mtu ya Nyandarua. Amejenga pale Shamata, ni mti yetu. Watu ya Nyeri wanasema ni mti yao, na sisi tumekataa kabisa kabisa. Hii ni mti yetu ya Nyandarua. Wakipata jina ya mtu ya Nyandarua kwa ile pesa yenye wanaweka target, waongeze kidogo ifike 3,500 ili tupate pesa ya kununua fertilizer. Na Your Excellency, ukifanya maneno hiyo ya kutuweka pesa mfukoni, siku ile utaenda mbinguni, kwa sababu najua siku moja utaenda mbinguni. Wakikuuliza kazi ulifanya, useme uliwekea watu ya Nyandarua pesa mfukoni na watakufungulia uingie direct. Na unajua Your Excellency, hiyo barabara wewe na deputy mmeniweka mahali mbaya. Kwa sababu juzi mimi na wewe tulienda huko South Africa. Hasa watu hawa wananiuliza, kama umeingia ndege umeenda na rais South Africa, umetoka hapa masaa 4 umeenda na rais South Africa, haujamwambia kuhusu barabara. Mumekaa na yeye siku ya kwanza, haujamwambia kuhusu barabara. Mumekaa na yeye siku ya pili, haujamwambia kuhusu barabara. Mumeingia kwa ndege tena, mumerudi masaa 4. Na kwanza Your Excellency, sitaki nisahau, Nataka nikushukuru sana kwa sababu tukiwa pale South Africa ulinilipia nyumba mahali ya kulala. Lakini nataka nikueleza Your Excellency, mimi sikulala. Niliamka usiku mimi naangalia hiyo nyumba vile inakaa hivi, naangalia hivi, naangalia, nashangaa ni mimi umeniweka hapa. Ukipata nafasi nyingine ya kutembea mimi niko sawa sawa, unipeleke huko. Na sasa hata ukiweza unitoe Afrika twende nje ya Afrika, sasa huko ndio tuone maneno vile inakuwa. Your Excellency, sasa tunakuomba sana utusaidie kwa hiyo barabara ya Ndonyojero kwenda Ihithe. Na kwa sababu najua kazi yako ni mingi, pia hiyo mimi nataka nikusaidie. Wewe ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Kwa sababu Your Excellency, unajua ile barabara ilikwama kwa sababu ya shida ya wanyama huko msituni. Na mimi siku hizi mimi nimekuwa mtu mkubwa. Mimi ni chama ya maji, mashamba, misitu, mazingira na wanyama. Kwa hivyo tunafanya hiyo kazi nusu nusu. Wewe tafuta pesa ya barabara na mimi niongee na wanyama huko msituni, barabara ijengwe. Wewe ufanye nusu yako na mimi nifanye nusu yangu. Na mimi kuanzia Monday mimi naingia huko, mimi naongea na wanyama. Unajua mimi ni chairman yao, mimi najua vile mimi nazungumza na hawa. Na unajua mimi Your Excellency, mtu mwenye anapinga finance bill ningetaka nijue atakuwa wa dini gani. Kwa sababu finance bill iko vitu yenye tumetoa kwa Biblia. Mimi nimekwambia mimi ni mzee ya kanisa. Chukua Biblia yako, soma John 14 verse 3. Yesu alisema, aliangalia watu akasema, mimi ninaenda mbinguni. Na huko mbinguni sijaenda biashara nyingine. Naenda huko kuwajengea manyumba. Na akasema hiyo manyumba ikimalizika mimi nitakuja kuwachukua. Ndio nilishangazwa na wale watu wa huko Shakahola wenye walikuwa wanakataa kukula waende wakaone Yesu. Hawa hawajasoma Biblia mzuri. Ukisoma hiyo Biblia mzuri inasema Yesu alisema nyumba ikimalizika mimi nitakuja. Haikusema mimi nikikaa nyinyi muache kukula mkuje mnipate huko. Hao watu wa Shakahola walikataa kukula. Wanataka kwenda kukutana na Yesu huko mbinguni. Ukifika huko nyumba yako haijamalizika. Sasa unaanza kusumbua watu mpaka utafutie mahali ya kuwekwa pale. Hiyo Your Excellency, kwanza mimi ni lazima nitetee hiyo kwa sababu hata mimi umeniingiza kwa hiyo mtego. Uliniambia hata mimi niseme tutajenga. Na mimi mwenyewe sijui mahali ya pesa hiyo mahali itatoka. Kwa hivyo kwa sababu nimekusaidia kazi mingi, hiyo wewe jua vile utangangana nayo, tupate barabara pale. Ndio tukifika mbinguni mimi na wewe tusifungiwe nje kwa sababu tuliahidia watu ya hapa. Karibu na mwisho Your Excellency. Karibu na mwisho Your Excellency. Watu wengine hawajui mimi ndio senator wa huko Nyandarua, senator mdogo zaidi hapa Kenya. Na unajua Your Excellency, nilikuwa nimekuomba kiti ya kuwa majority leader. Mkaniambia hata nijue mahali mlango ya bunge iko, nikasema ni sawa sawa. Kiti ya deputy majority leader mkapatia senator wa hapa ambaye amesema niwasalimie. Nikaangalia nikaona viti yote imekwisha. Nikaamua kujitengenezea yangu. Hasa pale Senate mimi niko na kiti. Haiko kwa katiba, haiko kwa standing order, lakini niko naye. Mimi ndio assistant majority leader. Hiyo haiko kwa katiba na hiyo ni office very powerful. Mimi Your Excellency, ile kazi mlinisaidia pamoja na His Excellency the Deputy President ya kunisaidia niwe senator wa hapa. Kwanza kabisa nataka niwashukuru sana. Your Excellency, saa unajua siku ile tulikuwa na wewe Karangatha, ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kabisa kubebwa na ndege. Nataka nikushukuru sana kwa nafasi hiyo ulinipatia. Tena maneno siku hizi imekuwa hata maneno mzuri zaidi. His Excellency the Deputy President sasa amenibeba mpaka na jeshi. Siku nyingine tukienda na yeye huko Nandi. Na mkipata nafasi nyingine mimi niko tayari na nguo ziko safi, ni kwenda tu tutaenda.